And businesses.
Ni wazi sasa kwamba hatukufanya juhudi za kutosha kuzuia mtandao huu kutumika kuwadhuru watu, na hii ni pamoja na kuwa na habari za uongo, kuingilia chaguzi za nje, taarifa za chuki na hata kulinda data binafsi.
But it's clear now that we didn't do enough to prevent these tools from being used for harm as well. And that goes for fake news, foreign interference in elections, and hate speech, as well as developers and data privacy. We didn't take a broad enough view of our responsibility, and that was a big mistake.
Hatukuliangalia kwa upana jukumu letu, na hilo ni kosa kubwa, na ni kosa langu.
And it was my mistake, and I'm sorry.
Naomba msamaha.
I started Facebook, I run it, and I'm responsible for what happens here.
Nilianzisha Facebook, naiongoza na nawajibika kwa chochote kinachotokea hapa.
It's not enough to just connect people.
Haitoshi kuwapa watu sauti tu.
We have to make sure that those connections are positive.
Tunapaswa kuhakikisha kuwa watu hawaitumii kuwadhuru watu wengine.
It's not enough to just give people a voice. We need to make sure that people aren't using it to harm other people or to spread misinformation.
Haitoshi tu kuwapa watu udhibiti wa taarifa zao. Tunahitaji kuhakikisha kuwa wale wanaobadilishana nao taarifa wanalinda taarifa hizo.
And it's not enough to just give people control over their information. We need to make sure that the developers they share it with protect their information too.
Itachukua muda kufanya marekebisho yote yanayohitajika, lakini najitahidi kurekebisha hili.
It will take some time to work through all the changes we need to make across.